Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni matumaini yangu unaendelea salama. Karibu sana katika mafundisho haya ambayo ni special kwa ajili ya wanawake. Kabla tujaenda kuanza mafundisho yetu, nitaomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wakati tena Bwana uliotupatia watoto wako. Ninaomba Bwana uturehemu, mrehemu kila mmoja mmoja, rehemu akili zetu, fahamu zetu. Ninaomba Roho yako Bwana ukaniongoze. Fungua akili ya kila mmoja, tulijue neno lako zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo tena tunaenda kujifunza jambo ambalo Mungu amenipatia. Tutaenda kusimama na kichwa kinachosema kauli ya ladies first siyo ya kimungu. Najua hii statement wengi wanaifahamu. Yeah, wanasema ladies first especially for death. Ladies first especially for death, kwamba wanawake kwanza au mwanamke kwanza isipokuwa kifo. Yani katika kila kitu, katika kila mambo, wanawake kwanza wakati tu wa kifo. Sasa nilipokuwa najiuliza hii statement ina maana gani? Je, hii statement ilianzishwa kwa mantiki ipi? Je, walioanzisha walichunguza wakaona kwamba katika kila sehemu, katika kila kitu, kila jambo, katika maisha tunayoishi, katika huduma, elimu, sekta zote, je, ilikuwa inaonekana kwamba wanawake ndo wanakuwa mbele zaidi, au ilianzishwa ili wawaweke sasa wanawake wawe mbele kuliko wanaume? Sasa basi, majibu naweza nikasema kwamba hayo hayo maswali ndo hayo hayo majibu. Ukitaka kuangalia maswali haya na majibu haya yamedhalisha vitu mbalimbali ambavyo havieleweki. Yani kuna madhara yameletwa, yametokea na wana wa Mungu pasipo kujua wanaenda na hizo statement. Kwa mfano mimi kabla hata sijajua injili ya utakatifu pia nimeitumia sana hii statement. Ladies first, especially for death. Kila mahali unakoenda, mavyuoni, yani kwenye taasisi, yani ishakuwa ladies first, makanisani ishakuwa ladies first. Kwa hiyo unakuwa unaenda na hiyo statement kwamba ladies first. Na hata nilipoolewa sikuwa naenda na hiyo statement ladies first, nilikuwa by the way sijawahi kutamka tena, lakini nilikuwa ninaenda nayo, yani ninaishi nayo, ila sitamki, lakini ninaishi nayo kwamba ladies first. Na kuna vitu tu vingine vilikuwa vinatokea nasema it's because ladies first, ni kwa sababu ladies first. Sasa siku moja nadhani tulikuwa tumetoka na mume wangu, nikawa naingia, tunaingia ndani, ukafungua mlango, nikamwambia ladies first. Akaniambia wewe achana na hiyo statement. Hiyo statement ya kishetani. Nikasema oh, okay. Basi yakawa yameishia hapo, but sikutake consideration. Nikawaza tu kwamba hivi statement kweli ya kishetani? Nikaanza kurudia kwenye neno. Nikaanza kusoma neno. Sikuwa nasoma neno kutafuta hilo neno ladies first, hapana. The way tu nilipokuwa nikisoma Biblia, sioni mahali popote ambapo nilikuwa naona wanawake ndio wamewekwa kipaumbele kwenye kila kitu. Hapana. Mfano, twende tukaangalie kwa habari ya uumbaji. Tunaona ni jinsi gani mwanaume alitanguliwa kuumbwa kwanza. Sasa nikawa nikitafakari, okay, kama hii kauli inasema ladies first especially for death. Okay, wanasema kwamba hata wakimweka mwanaume hapa na mwanamke hapa, wakalishwe na njaa hata kwa siku ngapi, hata zikiwa ni siku 10, 20, hamna kula, anayetangulia kufa hapo ni mwanamume. Ndio maana akasema nini, ladies first. Lakini mbona kwa habari ya uumbaji tunaona aliyetangulia kuumbwa ni mwanaume, inakuwaje ladies first? Nikagundua kwamba hii cha kwanza ni jambo la uongo, sio kweli, ni jambo la uongo. Lakini pia tukiangalia kwa habari ya uongozi, achana tu na uongozi wa serikali, nianze kwanza kuzungumzia uongozi wa kikanisa. Okay, kwa habari ya uchungaji, kwa habari ya ukuhani, hata Biblia imekataa mwanamke kuwa mchungaji. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Sasa nikawa najiuliza, ili swala la wanawake kuwa wachungaji linatoka wapi? Mwanamke hajapewa ruhusa ya kumtawala mwanamume, na Biblia imeongelea hivyo pia katika hichi hichi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako Na kuzaa kwako na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo unajua ambaye anapaswa kumtawala mwanamke ni mwanaume. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika Wakorintho kwamba wa kwanza sura ile ya 11 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba mwanamke ni kichwa cha mumewe. Lakini sasa hivi mambo yamepinduliwa. Biblia inasema ninyi mnapindua mambo. Kwa hiyo vitu vimepinduliwa, kuna kauli shetani anazileta na watoto wa Mungu wanaenda nazo. Kuna maneno mengi yameletwa, maneno mengi ya mizaha yameletwa na wana Mungu wanaenda nazo. Kwa hiyo hizi statement au kauli mbiu wanaziita au slogan zitasababisha wanawake wengi sana kuishia pabaya. Kwa hiyo unaona, kwa habari ya uumbaji mwanaume ndiye alikuwa wa kwanza. Kwa habari ya kuchunga kanisa, kwa habari ya ukuhani, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo utaona ni wanaume ambao walikuwa wanashika uongozi. Na ukisoma kwa wanashika ukuhani. Ukisoma pia kwa habari ya uongozi, Biblia imesema mwanamke hapewi ruhusa ya kumtawala. Kwa hiyo hata mwanamke hapaswi kuwa kiongozi cha kumtawala mwanamume. Mwanamume anapaswa kumtawala mwanamke. Na hata kama mwanamke utapewa uongozi, usiweke ile utawala wa kusema kwamba basi wewe ndio umepewa mamlaka. Maana kuna wanawake akishakuwa kiongozi, ameshakuwa kiongozi hadi katika nyumba yake, hadi katika familia yake. Kwa hiyo kuna shida hapo. Lakini pia ukiona kwa habari ya Yesu alipochagua wanafunzi wake, hakuchagua mwanamke. Sasa nikawa naendelea kujiuliza, hii statement ya ladies first imetoka wapi? Kwa hiyo utakuta, tuchukulie mfano hata mashuleni, asilimia kubwa ya wanaoongozaga shuleni, naweza nikasema labda 70% wanaoongoza shuleni ni wanaume sana sana. Wapo wanawake ambao wanaongoza vizuri tu, lakini huenda ukakuta shule iko kuanzia form 1 mpaka 6, madarasa asilimia kubwa wanaoongozaga ni wanaume. Wapo wanawake wanaoongoza, lakini utakuta mwanamke anaongoza tu masomo mawili, lakini mwanaume anaweza kaongoza hata masomo yote. Na katika kuongoza masomo yote tena ndo anakuwa kiongozi wa masomo yote. Kuna wakati fulani kuna walimu niliwasikia walikuwa wanaongea, nashangaa hili darasa wanaongoza wanawake. Yaani kwa hiyo hata katika kuongoza katika mitihani mwanamke akiwa anaongoza inashangaza sana. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ni ya uongo na ni si kweli. Kwa wewe kama mwana wa Mungu unaitumia hiyo statement, achana nayo. Wala unaweza ukawa hauitamki ladies first especially for death, lakini unaiishi hiyo kuona kwamba wewe unapaswa kuwa vile nini kipaumbele, kuwa mbele. Hapana, utajikuta umefanya vitu ambavyo havipendezi. Sasa basi, katika hii statement vinini vilivyozaliwa, adui amezalisha nini? Maana shetani akileta kitu haleti kitu kwa uzuri, ataleta kitu kwa mabaya, kwa madhara. Nini kimezalishwa kutokana na hii statement? Au pia naweza kusema madhara ya hii statement ambayo yameletwa katika maisha yetu. Jambo la kwanza, statement hii imeleta ile kauli inayosema kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Inaweza ikawa kweli wanawake tukiwezeshwa tunaweza, lakini ukisoma neno la Mungu waraka wa kwanza Petro 3:7 anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kwa hiyo mwanamke unapaswa kuishi ukikaa ukijua kwamba wewe ni chombo kisicho na nguvu. Na au dhaifu, wengine wanasemaga mwanamke ni chombo dhaifu. Ni kweli 100%, Biblia haikukosea. Na wakati fulani Mungu akinipa neema nitaleta hili somo, udhaifu wa mwanamke uko wapi, ili sasa mwanamke ukae kwa kutulia, usiwe na papara papara kwamba na mimi nikiwezesha ninaweza, na mimi kufanya hiki ninafanya. Kwa hiyo wanawake wengi wamejikuta wanaingia kwenye kila sekta ambazo sekta zingine haziwahusu, kwenye kila kazi ambazo kazi zingine mwanamke hutakiwi kufanya. Kwa mfano swala la electricity, yani masuala ya umeme. Unajua ukiwa wewe kwenye haya masuala ya umeme, sijajua, najua kuna vitengo vingi, lakini kuna hizi swala la kusuka nyaya. Ili swala utatakiwa kupanda cha kwanza juu ukiwa na nini, na suruali. Sasa wanawake wameingilia kazi zingine ambazo ni za wanaume.
Kwa sababu tu wameambiwa kwamba tukiwezeshwa tunaweza. Kwa hiyo anaamua kuchukua yale majukumu ambayo mwanaume anayafanya naye anayavaa. Sasa ukienda kule watakwambia mama, hatutaki uvae sketi, lazima uvae suruali kwa ajili ya uhuru zaidi. Okay, kuna kujenga nyumba sasa hivi, kuna watu wamejikita hadi kujenga, wanawake ni wajenzi kwenye masuala mengine ya kujenga labda magorofa, kujenga nini, unakuta mwanamke anapanda ngazi. Sasa kule hawezi kupanda na sketi. Kwanza ukipanda na sketi tu wenzako tu watakushangaa. Kwa hiyo inakulazimu uvae nini? Uvae suruali. Na Biblia imemkataza mwanamke kuvaa mavazi yampasayo nani? Mwanaume. Sasa hii statement yenyewe imesababisha wanawake wengi kuingia au tuseme kuvamia vitengo ambavyo hata havikupaswa waingie huko. Sasa hii wanawake mkiwezeshwa mnaweza, angalia mwanamke unawezeshwa kufanya nini na unaweza kufanya nini? Adui anapiga hapo changara macho, anasema kwamba adui kapindua mambo na wanawake wamekubali kupinduliwa. Kwa hiyo wanawake tuwe makini sana sana sana, kwa sababu adui ana uadui na sisi, shetani ana uadui na sisi. Kwa hiyo atafanya juu chini. Kuna vitu vingine vitakuja kama vya kimungu kama vya kawaida, lakini ukivichunguza, kumbe vimeletwa kwa kusudi la kukumaliza wewe mwanamke. Kwa kama umeamua kubeba msalaba, unataka kweli kufika mbinguni, sio lazima uende na kila kitu, sio lazima uende na kauli mbiu, sio lazima ujiunge kwenye kila group la wanawake. Hapana, hapana, hiyo sio yako. Mwanamke mtakatifu unapaswa kuwa simple, yani hakuna mambo mengi unajua. Lakini pia naweza kusema madhara mengine ya hii kauli ladies first especially for this, kwa kweli imeondoa heshima, imeondoa heshima katika ndoa. From nowhere tu, yani mwanamke anaanza kuona kwamba yeye anastahili kuwa kipaumbele, yani yeye anastahili kuwekwa wa kwanza kwenye mstari wa mbele. Sasa hii hali inaanza taratibu kumuondoa mwanaume katika nafasi yake taratibu, kwa kujua au kwa kutokujua, ila haswa kwa kutokujua. Mwishowe sasa tunakuja kujikuta kwamba yeye tayari mwanaume ameshaondolewa katika nafasi yake, ameshaondolewa katika nafasi ya kumtawala mwanamke. Mwanamke sasa ndo kaanza kumtawala mwanaume, yeye sasa mwanamke ndo kaanza kuwa juu ya mume wake, na mwanamume sasa ndo anaanza kumheshimu sasa mkeo badala ya mke kumheshimu mume, na hili linakuwa sasa limegeuzwa. Ni kweli kwamba kwenye ndoa wote mke na mume wanapaswa kuheshimiana, wote wanapaswa kuheshimiana, lakini inapotokea kwamba mwanamume ndo unamheshimu zaidi mkeo na mke umsikilize kabisa mumeo, ni hatari sana. Kuna vikundi vingi sana vya wanawake, vingi vingi vingi. Kwa hiyo kuna hivyo vikundi vingine wanaweza wakawa wanajifunza mambo mazuri, mimi sijui. Vingine wanajifunza mambo mabaya, mimi sijui. Lakini hata tu ukiwa unaona nini kinachoendelea, unakuja kugundua kwamba hapa kuna mali, kuna vitu vingine haviko sawa. Nini kilisababisha? Chanzo ilikuwa ni nini? Kumbe kuna kauli moja ambayo ilitolewa imesababisha mambo. Kwa mfano, okay, nimesema kwamba imeondoa heshima. Okay, kuna makundi ambayo yameanzishwa huko na huko. Wanawake wameunda kundi, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Sasa kule kule kwenye hilo kundi kuna kuwa na viongozi. Sasa utakuta na hao viongozi wanawapamp, mwanamke unaweza kufanya hiki, unaweza hata muda mwingine usimuombe mume wako hela, okay? Sawa, unaweza usimuombe mume wako hela, lakini angalia, okay. Unaweza mwanamke jitahidi umshinde mume wako. Okay, utamshinda mume wako kipato, sawa. Na wanawake wengi wasioishi maisha matakatifu, au tu ambaye pia anaweza tu akawa ameokoka kwa jina, hajaokoka ile serious kwamba nina mpango wa kwenda mbinguni. Wanawake wengi sana wa namna hiyo, kauli hii wanaitumia. Na hili swala la kuondoa heshima kutoka kwenye hayo makundi kuingia kwenye familia zao, anarudi nyumbani anaanza kuona hata mimi naweza nikakushinda mume wangu kipato chako. Wanawake wengi wakiwashinda wanaume waume zao vipato vyao, ha? Unakuja kuona sasa mwanamke kiburi kinapanda, mwanamke heshima inaondoka kwa mume wake. Na Biblia inasema kwamba mwanamke inakupasa utii, yani weight doesn't matter. Mwanamke una hela, una hela, Biblia jukumu lililokupa kumtii mume wako. Na hivi vikundi vingi vingi sana vya wanawake vingi sana vinaharibu ndoa. Ni vikundi ambavyo vingine vinakuwa ni ajenda za kishetani. Kwa mfano mimi, mama yangu Kuna mitaa mingine au balozi zingine wanataka kuwe na vikundi vya wamama peke yao, wababa peke yao, vijana peke yao hivyo. Sasa kuna kikundi kimoja nyumbani kiliibuka, wanataka mama yangu wa join kwenye hicho kikundi cha wanawake, lakini kwa neema ambayo Mungu amempa mamangu hakuweza kujoin kwa sababu alikuwa anaona kwanza kwenye hicho kikundi walio join waliopo huko ni wachawi pia. Kwa hiyo unaona ukijoin pale wanakuunganisha na magano yao, hata kama wewe hutojua. Unaweza kusema umeingia kwa ajili ya safety yako au kusaidiwa wewe wakusaidie, kwa sababu watasema kuna uko kwenye makundi ya wanawake labda kuna kufa na kuzikana, mkifiwa mnatoa mchango, sherehe ikitokea sijui nini na nini, lakini hizo tu zinakuwa ni ajenda zimeandikwa pale ili kila mtu azijue, lakini background nini kilichopo nyuma halisi unakuja kugundua kwamba ukijiunga, yani umejiunga ili kumezwa au umejiunga ili wakuondoe katika Ukristo au umejiunga ili wakuondoe katika hiyo nguvu ulionayo, katika nguvu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu kwamba mamangu alikataa kujoin na hakujoin mpaka leo, maana aliambiwa tu kwenye masuala, aliwaambia kwa sasa kwamba kama ni misiba imetokea natoa michango, kama ni hela mtu anahitaji mchango kwenye harusi natoa, kwenda msibani kufanya nini, mbona nafanya, kwa nini mpaka ni join kwenye kikundi chenu? Kwa hiyo kuna makundi, vikundi vingine vya wanawake vinakuwa vimeanzishwa vya kishetani, yani huko kuna agent wa kishetani. Kwa hiyo mwanamke usipokuwa makini unaweza kujikuta kwamba unavunja ndoa yako kutokana na vikundi hivi, na ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya vikundi. Anaona okay, mimi ninaweza hata nikiwa na hela naweza nikaondoka tu hapa kwa mume wangu, naweza kuenda kuanzisha maisha yangu binafsi kwa sababu tu ya hela. Hicho kiburi chako mwanamke, pesa yako mbele za Mungu ni kama karatasi. Biblia inasema kwamba umtii mume wako. Kwa hiyo heshima pia kwa mume wako inahitajika. Pia lazima umheshimu mume wako. Lakini pia madhara hii statement ladies first especially for death imeleta ile 50-50 kwenye ndoa, lakini pia na katika taifa. Sasa hivi ndio imekuwa wimbo wa taifa. Hii usawa, hii statement ya usawa kwamba kila kitu lazima kuwe na usawa. Kila kitu lazima kuwe na usawa. Usawa unatoka wapi? Wakati tunaona hata kwenye Biblia ukisoma katika kitabu tu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hiyo kitu ilikuwa hamna. Na sasa hivi usawa hadi makanisani, katika ministries, kwa unakuta mchungaji kiongozi ni mwanaume, lakini mchungaji msaidizi ni mwanamke, au mchungaji kiongozi ni mwanamke pia. Kwa kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa katika hii statement. Hatukuona mahali wanawake walisema usawa, wala kwenye ndoa zao, wala kwenye yani hata kuandamana wala kukaa sijui kusema. Nilikuwa nakuta vitu vingi ambavyo tunaiga sisi vinakuwa ni vitu vya kipagani, na sio tu vya kipagani, yani vya kishetani. Na sio tu vya kishetani pia, vitu vya kidunia ambavyo hatutakiwi kuvifanya. Na kuna watu wengi hawajui kwamba wanatembea katika udunia. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwamba yeye yupo naye pia ni mmoja wapo wa kwenda mbinguni, lakini kuna vitu vya kidunia bado amevishikilia. Pia Mungu akinipa neema nitakuja na hilo somo kwamba nini maana ya udunia au kuipenda dunia maana yake nini. Kwa hiyo hapa pia mwanamke unahitaji kuwa makini. Yaani wewe mwanamke uliokoka mtakatifu, kataa kwenye maisha yako, weka X swala la usawa au 50-50, ondoa kabisa hiyo, ikutoke kabisa katika akili yako, usiwe na hiyo statement. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nikitazama pia nikitafakari na nikajaribu kuchunguza kwenye maandiko, na hii statement pia imesababisha sasa wanawake wengi kuwa wachungaji, wanawake wengi kutaka vyeo, wanawake wengi kuwa maaskofu. Inaweza ikawa kwamba wanawake ndio hawataki wenyewe kuwa maaskofu, hawataki kuwa wachungaji, kwamba ni adui ndo anayeleta hivyo vitu na kusababisha. Ukisoma kwenye kitabu chako cha Mwanzo wala Ufunuo, haupati mahali ambapo mwanamke alikuwa mchungaji. Na hata wakati fulani mwanamke alipoongoza, kuna kitabu hiki cha Wafalme, mama mmoja hivi alikuwa anaitwa Athalia, aliwaua uzao wote wa ufalme na yeye akachukua madaraka yeye kuwa mfalme, lakini tunaona mwisho wake ukaja kuwa mbaya. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2:12, tumeona hapo awali, nitarudia tena, anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe kwa utulivu. Yaani mwanamke wewe kinachokupasa ni kukaa Kwa utulivu. Haujapewa ruhusa ya kumtawala mwanamume. Hii ni kitabu cha Agano Jipya, lakini pia Agano la Kale. Biblia inasema mwanamume atakutawala. Sasa hii habari ya kutawala inatoka wapi? Mwanamke anakaa madhabahuni, anafundisha, anahubiri mbele ya wanaume. Biblia imekataa. Kwa hiyo wewe mwanamke kama ni mchungaji, una hatari sana. Kaa, mwambie Mungu nifunulie hii issue ipoje, au mimi mwanamke kama mchungaji, Mungu unanionaje mbele zako? Maana sasa hivi na wanawake hawa wachungaji wamekuwa yani hataki kuamini kwamba yeye Biblia imekataa kwamba asiwe mchungaji, hataki kuamini. Kwa hiyo unakuta adui pia ameweka mioyo migumu huko. Kwa mwanamke, habari ya kuwa mchungaji sio yako. Pia kwa habari ya kuwa askofu sio yako mwanamke. Tunaona kwenye Biblia kwamba maaskofu ndio wamepewa masharti waweje, kwamba askofu unapaswa kuwe na mke mmoja. Sasa hivi vipindi hivi, kipindi hiki ambacho ni cha hatari, wanawake wanakuwa maaskofu, wanawake wanalilia vyeo makanisani. Huu sio wakati wa kulilia vyeo. Kuna wakati nikatafakari nikasema kwamba uchungaji ulianzia wapi? Nikajaribu kuulizia historia ya uchungaji, wanawake walianzaje kuwa wachungaji, wanawake walianzaje kuwa maaskofu. Lakini ukiangalia kwa habari ya miaka 80, miaka 1980 mpaka 90, maana miaka 1990 ndo habari za wanawake kuwa wachungaji zilianza. Lakini huko nyuma ilikuwa hamna, na waliohalalisha hivi ni wanadamu. Okay. Na theolojia pia imehalalisha hii kitu. Kwa hiyo theolojia is totally wrong. Yaani theolojia ni mafundisho ya uongo kumhusu Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye yeye mwenyewe anahitaji kumjua Mungu zaidi hawezi akakufundisha wewe mwanadamu kumjua Mungu kwa elimu yake. Hapana. Kwa hiyo theolojia kuna vitu vingi imefeli sana sana sana, na wengine tumezaliwa tumekuwa navyo mpaka tumekuja kujua kwamba hiki kitu sio sahihi, ni kwa neema ya Mungu, lakini theolojia imehalalisha. Kwa hiyo theolojia ikisema mwanamke unapaswa kuwa mchungaji, no. Mungu akisema no ni hapana. Akisema Mungu hapana ni hapana, akisema ndio ni ndio. Kwa mfano sasa hapo kwa habari ya mwanamke kuwa mchungaji, nikatafakari enzi hizo kulikuwa hakuna wanawake wachungaji. Imekuwaje sasa? Ndio nikapata kujiuliza, yani maswali yangu yalikuwa ni kwamba hii statement ya ladies first imekuja kufanya nini? Kwa hiyo nikajua kwamba hii statement imekuja kuangamiza maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu unadhani kuna aina nyingi za kuangamia. Kwa hiyo unaweza ukaangamia kwa moto, unaweza ukaangamia kwa maji, utaangamia hata kwa mafundisho, utaangamia hata kwa slogans, maneno mbalimbali yanayokuja. Sasa imagine, ladies first especially for this. Wanawake sasa hivi wanakuwa viongozi makanisani, wanahubiri, wanafanya nini? Yaani mwanamke anakuwa kipaumbele. Hadi kumekuwa na makundi ambayo si mbaya kuwa na makundi ya wanawake, by the way ni mazuri. Lakini kuna makundi mengine ambayo yakianzishwa, unaona kabisa hili ni kundi la kishetani. Unaona kabisa mimi mwanamke sipaswi kuwa hapa. Haijalishi watakung'ang'ana kiasi gani. Mwanamke unapaswa kuwa ngangari. Kuna vitu ambavyo utaletewa ambavyo sio vya kimungu. Kwa hiyo lazima pia uvikatae. Kwa hiyo hii kauli ya ladies first imekuja na roho nyuma yake ya kuangamiza wanawake wengi, ha? Kujikweza, yani kujiona kwamba wao ndo wao, kujiinua. Kwa hiyo mwanamke, hii statement sio yako, na kama uko hapa ulishawahi kuitumia hii statement, na kama bado unaendelea kuitumia, acha na utubu na umwambie Mungu akusamehe, na pia wafundishe wenzako, wafundishe wenzako, na Mungu atakubariki zaidi. Na pia kama unazijua sababu zingine, madhara pengine, au pia na wewe kwa namna ambavyo unajua, pia unaweza kaandika hapo kwenye comments, na Mungu akubariki. Basi mbarikiwe sana sana sana. Pia unaweza kushare ujumbe huu, unaweza kulike, unaweza kusubscribe. Tumie ndugu jamaa na marafiki, wanawake wenzako, na wao pia waweze kupata maarifa haya. Basi Mungu akubariki zaidi na zaidi, na tukutane tena wakati mwingine na wakati ujao. Amen.